Ah. Vipi za huko?
Ah, za huko nzuri tu.
Masomo unaendeleaje nayo huko?
Ah, nashukuru Mungu bwana. Nimemaliza vizuri hapa. Nasikilizia tu majibu na nimetoka huko salama mpaka kufika hapa. Jambo la kumshukuru tu Mungu.
Nasoma kweli, sio tunapoteza pesa zetu tu. Maana kuanzia A level mpaka O level soma siala ujue.
Ah, labda hilo nikutoe shaka tu ndugu yangu. Mimi bwana, kwenye swala la kusoma niko serious sana tena mno, kwa sababu sasa hivi maisha ni magumu. Sasa nisiposoma nitakuja kuteseka. Kwa hiyo nakaza sana buti ili niweze kusoma kwa bidii, niishi vizuri baadaye.
Ah. Real kweli?
Kabisa.
Ah, karibu, si tupo hapa kama hivi na tupo na jumba letu hili. Niko mwenyewe kila siku, wewe mwenyewe sio ulikimbia umeenda zako huko na hatimaye umerudi.
Tatizo lako ndugu yangu, wewe hutaki kuoa bwana. Vitu unavyo kama hivi, umeona, unatakiwa uoe.
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Swala la ndoa sio swala jepesi. Sawa? Hata sisi wazazi wetu walijipanga hatimaye wakaoana. Sawa? Alafu kingine mimi nioe na muolea nani na wali nyinyi? Wakati kila siku vizuri mnazaliwa. Mimi nioe kweli? Na handsome boy wangu mimi nioe kweli?
Ndugu yangu, miaka inaenda hiyo, namba zinazidi kusogea, ndevu zinazidi kuongezeka hizo.
Acha iende. Pesa ndo naongea. Yaani na kama ningependa sana ningepaka ile dawa ili zikue sio hivi. Maana si ukiona unaambiwa ndevu zinataka gharama. Vipi uende kukoga kwanza ama ndo utakula?
Ah, huko nilipotoka ndugu yangu nimechoka sana. Yaani nafikiri kwanza ningeenda tu kuoga kwanza, mambo mengine yangeendelea.
So okay poa. Hii corridor ukiingia hapo chumba cha katikati hapo nadhani toilet pale unapajua vizuri, si ndio?
Ah, kila kitu kiko sawa.
Eh, tisha.
Basi poa.
Tisha, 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 tisha. Sikia sasa. Hapo utaingia utakuta kuna nini vitu vingine, sabuni na la kujisugulia. Sawa? Eh? Mimi nipo hapa bwana.
Sasa mbona unanisukuma? Sasa ina maana kwamba tuseme wewe umenisahau mimi kweli? Hebu acha masiara bwana. Sawa. Alafu labda tu nikwambie tu kitu kimoja mwenzangu. Nilipokuwa kule shuleni nasoma, yaani muda mwingi sana naumiza kichwa sana kukuwaza wewe. Nikaomba sana Mungu, yani nimalize masomo alafu nije nikukute. Alafu sasa nikwambie kitu chingine, yani sasa hivi umezidi tena kuwa mzuri, umenenepa. Yaani hata sijui nisemaje. Najisikiaje furaha sana kukuona wewe.
Wewe. Kwani vipi? Shida nini? Sikia Tisha. Sawa. Wala sio kwamba nimekusahau, nakumbuka vizuri sana. Ila sikia. Nataka nikwambie kitu. Rina ule uliomwacha zamani, sio Rina wa sasa. Kwa tafadhali. Sasa hivi mimi na maisha yangu, tusifuatiliane. Hata utakapokutana na mimi njiani, usinisemeshe wala usiniguse. Sawa? Eh? Tena jiheshimu. Unaelewa? Ni aje?
Dina.
Du. Bwana. Wewe nini wewe Bagaisari, mpasie huo Saido wewe. Oa, oa, sikia. Oa wewe. Oa angalia mpira mshikaji wangu na mawazo kibao vipi? Oa, sinaongea na wewe. Mimi naangalia mpira ni chizi.
Au hujapenda kutazama mpira? Piga wewe. Ah. Wewe na kipa mshikaji wangu na mlemba lemba kitu. Aya da. Oh, refa tu. Refa anabeba Waarabu rafiki yangu hawa. Asafa wao gani wewe? Kwa mi jini naangalia mpira peke yangu si. Jiti tu umesimama tazama, si ndio? Kwani kipi nakusibu?
Hakuna chengine kinachonifanya mimi niumie ama kinachonifanya mimi nikose furaha. Kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Unajua siku ile mimi nilitoka nikajaribu kwenda kwa kina Lina.
Wewe taila nini? Afu chizi, sasa Lina nani sasa? Nina. Ndio wangu una akili eti Nina. Akakajito tapa kajai. Ah.
Nikiwa njiani wakati naenda kwao nikakutana naye. Lakini cha ajabu Lina amebadilika mno.
Wewe Refa faulo eh?
Amebadilika kweli yani. Kanitolea maneno ambayo mabaya sana kwangu ambayo anaumiza sana moyo wangu. Yaani anafanya kama anijui. Yaani inaniumiza sana.
Ah. Ah, Tisha, tafuta hela mdogo wangu. Pesa ndio mwisho wa matatizo. Tafuta hela, utaheshimika. Utapata kina Lina hao. Kibao. Sketi zipo.
Sasa wewe ndo kaka yangu, inabidi unisaidie, uniambie kwamba mimi nifanye kitu gani ili mradi yeye hawezi kunielewa.
Sketi zipo.
Alafu wewe tena unaniambia tu habari hizo. Au wewe unipendi?
Sikupendi. Ondoka.
Unanifukuza kwako, si ndio?
Ah, si nimesema sikupendi. Nenda zako. Msikia.
Hata kuja kwangu mimi inaonekana kabisa wewe haukupendezwa kabisa na mimi kufika hapa, si ndio?
Ngoja basi kwanza. Unanifokea?
Mimi sikufokei, lakini wewe ndo ndugu yangu, mimi mdogo wako, inabidi ujali furaha yangu.
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Cha upuzi, tafuta pesa mdogo wangu. Vipi? Tafuta pesa wewe kama mimi. Ndio kwanza uko chuo hapo. Umemaliza mtihani juzi tu, matokeo hajatoka. Umepata umekosa. Unakaa cha stress na mtu mpumbavu. Utakuja ufe. Tafuta hela wewe. Shauri yako. Sawa mdogo wangu. Mimi na enjoy maisha huko. Angalia boli yaka, kitu ambacho natafuta kwa jasho langu. Oh, yeah. Ah. Sasa unafanya nini sasa? Refa, muda bado bwana.
Haya, hivyo vikazi vya uko nyuma ushamaliza?
Nishamaliza. Labda tunaenda nikalale. Afu dada, kuna kitu kimoja nimekumbuka.
Kitu gani tena hicho?
Nimekumbuka jana nilivyokuambia kwamba naenda kwenye vikoba. Si nimekutana na Tisha.
Tisha?
Tisha ndio.
Tisha huyu huyu ninayemjua mimi shemeji yangu.
Huyo huyo nimekutana naye.
Nipe amshamsha zake kanenepa.
Wa kunenepa yule. Hana pesa apendeze na nini? Kwanza ati nilipofika, nilivyomuona eti anaanza kuniambia, hey, eti anataka kunihagi. Mimi nikamsukumia huko.
Yaani wewe una balaa wewe. Nyinyi si ndio mliokuwa mnapita mitaani nyinyi? So nyinyi mlikuwa mnakumbatiana kama kunguru, kila mtu nakwambia Lina Tisha. Leo hii ikawaje?
Ndio hivyo. Tena nataka kusema nini?
Nitaka kusema nasikitika sana. Yaani nasikitika sana.
Kinachokusikitisha nini?
Mlikuwa mnapendana mdogo wangu, mvulana watu mpole vile jamani.
Aha. Tena sasa nilipokutana naye eti, oh, Lina, umenisahau. Mimi ni yule Tisha mpenzi wako. Nikamwambia hata sijakusahau. Ila tu ambacho sitaki baba, sitaki mazoea, usinifuatilie. Hata ukiniona usinisalimie. Mimi sasa hivi na maisha yangu, niache kabisa na maisha yangu. Ai, Tisha Tisha, atanipeleka wapi?
Yaani nakusikitikia sana mdogo wangu. Kumwacha Tisha, kumfuata Kido sawa ndio, lakini hizo bukubuku usizidharau kuliko 10,000 ya siku moja mdogo wangu.
Dada, sasa hivi hatuongelei mapenzi, sasa hivi ni pesa tu kwanza. Ukiwa na pesa, mapenzi baadaye.
Ndio mpenzi. Ah, nipo toka nyumbani leo sijatoka. Jioni. Basi sawa, ngoja kwanza kidogo ninyanyuke hapa.
Yaani mtoto mzuri hata kidogo. Yaani ningekuwa mimi ndio huyo Tisha. Yaani ningemkamata, yaani sio ningemkamata na mkakati huo, yaani nimkamate nimweke hapa na namba za simu nisizipate tu. Yaani mtoto watu alivyokuwa handsome vile, ninavyopenda watoto wazuri nizunguke nao mtaani na mimi nitambe nionekane na mwanaume wa maana. Huu vipi huyu? Hamna cha ushemeji hapa, lazima nitapata namba zake za simu.
Niambie vipi mdogo wangu? Naona umeshatoka kuoga, mwili kidogo umeachia, umefunguka. Maji ya baridi. Safi vizuri. Kuna jambo nataka nikwambie kama utakubaliana nalo. Kwa kipindi hichi ambacho ushamaliza chuo, unasubiri matokeo, ungependa kufanya harakati gani? Nafasi iko wazi, ongea.
Mimi hapo kwa kipindi hiki ambacho nachosubiria majibu yangu, ningependa nisikae tu bure. Yaani nisikae kae tu hapa nyumbani, nikatulia tu. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano ungenitafutia kazi.
Kazi.
Kazi ya kufanya, yaani ni keep busy, nisiwe tu nakaa kaa tu hapa nashinda shinda tu, naangalia movie, TV, umeona. Nikipata kazi, itanikeep sana busy, nitakuwa na uwezo hata kupata 200, 300 kwa siku. Hata nikajihudumia mwenyewe kwenye maswala ya vocha, ya kunyoa nywele, sio kila kitu niwe nakuomba wewe hata sabuni kweli.
Okay. Sasa mimi nitajitahidi kuongea na marafiki zangu, hata kama sio kwenye makampuni, lakini hata kwenye biashara zao huko Kariakoo, na haswa nitaongea na Shugi, yule ana maduka yake. Yule rafiki yangu mkubwa sana, nitaongea naye ili aweze kupatia kibarua kwa muda huu. Niseme kwamba umekuwa lengo na dhumuni langu, sikutegemea kama utaongea hivi. Mimi nikajua tu bwana kaka yule PlayStation bwana nicheze hapa, kaka nigeshi 200 500 nikacheze dubwi, kaka sita kaangalie nini, kaka nika swimming kafanya nini, lakini umeongea kitu point ambacho sijatarajia kama wewe utaongea hivyo. Mimi naona limekwisha hilo.
Basi mimi niseme bwana, nashukuru sana. Tena zaidi ya sana na mara nyingi sana wewe umekuwa upande wangu, umekuwa upande ambao unanisaidia sana. Umeona bwana. Kuna kipindi mimi nilikuwa tu nazurura zurura, nashinda tu hapa nyumbani, nadaiwa ada kule shuleni, lakini wewe ukapambana ipasavyo, umeona bwana. Ukapata pesa mimi ukanilipia, nimerudi shuleni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi niseme nakushukuru na mara zote unanisaidia, nakushukuru sana.
Ngoja, kuna rafiki yangu kabla hujafika alinitumia message hapa. Ananihitaji mara moja tukaongee. So naomba nikuache mara moja. Mimi nitoke. Nitarudi baada ya dakika 20 nahisi. Kisha unaona naye tukaongea mambo matatu. Mimi naomba nikuache. Sawa?
Sawa, haina shida.
Sawa, poa. Zingatia.
Sasa kaka, sikiliza, samahani kidogo nikukatishe, maana najua una haraka kweli, lakini hata dakika moja. Unajua bwana, mimi kile kipindi ambacho niko hapa sijaenda shuleni, nilikuwa na mahusiano na Lina. Kwa hiyo sasa ni muda mrefu sana nimekaa kule shuleni sijamuona. Hivi sasa hivi nimerudi, sijui nitampataje. Kama ulikuwa labda unafahamu, labda kwa wamehama, popote unapofahamu anapopatikana, nijulishe mimi niweze kumpata.
Mara ya mwisho kumeza vidonge vya uchizi ilikuwa lini? Hivi unajielewa kweli? Wewe ni mpumbavu chizi. Hivi unaniambia vitu gani vya kipuuzi mimi wewe ni hivi nikakuelewa? Ndio maana nilikuuliza wakati unaingia. Unasoma ama unafuatilia masuala ya mademu? Wewe ni mpumbavu eh? Wewe mpuuzi eh?
Yaani kwa muonekano wako usingekuwa unanieleza vitu vya kipuuzi kama hivi. Usitaki kulichezesha dishi langu wakati liko angavu.
Kaka basi mimi
Sitaki nisikie upuuzi tena katika nyumba yangu. Utatafuta makazi. Siruhusu mtoto anipande kichwani. Wewe ni mdogo wangu sana. Masuala sijui ya Lina, sijui nani. Keep quiet. Naondoka.
Lakini mimi nilikuwa sina.
Hey! Pumbavu. Wewe ni mdogo utabaki kwa mdogo tu.
Lakini sasa mimi nilikuwa sina nia mbaya.
Nimemaliza. Keep quiet. Kama nazi nashindana na jiwe, basi jaribu hiyo hivyo. Wewe mpumbavu. Kaka, nimeongea. Sitaki jirudie. Naondoka.